Habari nyingine inayojiri Marekani ni kwamba Wamarekani wanajitahidi kuelewa mwongozo wa CDC uliotolewa mwishoni mwa wiki iliyopita kwamba watu waliopata chanjo kamili ya virusi vya korona wanaweza kutovaa barakoa wakiwa nje na hata ndani. Nampisha Khadija Riami kusoma ripoti ya mwandishi wa VOA Michelle Quinn.
Theluthi moja wa Marekani wamepatiwa chanjo kamili na robo moja wanaambia wanaokusanya maoni kwa hawana mpango wa kupatiwa chanjo hata moja kati ya tatu zilizopo. Kwa hiyo Wamarekani, wauzaji wa rejareja na maafisa wa afya wameshangazwa wiki iliyopita kwa vituo vya kudhibiti na kuzuia magonjwa Marekani vimesema kwa watu waliopatiwa chanjo kamili wanaweza kutoka bila kujifunika uso huku kukiwa na kanuni chache tu.
Some parents want to sort of see how it goes first, but I'm want to sort of see how it goes first, but I am encouraging all parents to get their children vaccinated.
Mkurugenzi wa CDC Rochelle Walensky anasema mwongozo unahusu jukumu la mtu binafsi.
If they're vaccinated, they are.
Kama wamepatiwa chanjo, wako salama. Kama hawajapatiwa chanjo, hawako salama. Ni vyema wavae barakoa au vizuri zaidi wapatiwe chanjo.
Baadhi ya viongozi wa afya ya umma wameukosoa mwongozo huo kuwa ni wa ghafla na unakanganya kwa vile haiko wazi nani amepatiwa chanjo au la. Utawala wa Biden umesema hautabuni mpango kuwa na pasipoti ya kitaifa ya chanjo. Mwongozo mpya wa CDC umefufua majadiliano kuhusu kadi ya chanjo kusudi wenye biashara na wengine wafahamu kama watu wamepatiwa chanjo. Walensky anasema mwongozo si ruhusa kwa kuamua kuondoa uvaaji wa barakoa, lakini kwa kila mtu kulichukua swala la afya katika mikono yake. Kwa wale ambao hawakupatiwa chanjo, mwongozo haujabadilika, amesema. Wiki iliyopita Rais wa Marekani Joe Biden alionekana akiwa hajavaa barakoa akiwa pamoja na makamu rais Kamala Harris, akielezea mwongozo mpya kama siku muhimu kwa Marekani. Bado mwongozo wa CDC umechochea mabadiliko kote nchini, huku baadhi ya wauzaji wa rejareja wakiondoa mahitaji ya kuvaa barakoa kwa wateja wao. Wengine wanasema wataendeleza kanuni za sasa wakati wakifanya tathmini ya mwongozo mpya. Umoja unaowakilisha wafanyakazi milioni 1.3 wa sekta ya chakula na rejareja wamesema mwongozo huenda ukawaweka wanachama wake katika hatari.
What we're asking our businesses.
Tunawaelezea wafanyabiashara wetu cha kufanya wakati wakiufikiria mwongozo mpya. Hiyo ina maana gani kwenye sehemu zao za kazi, ili iwe rahisi kwa wafanyakazi kulipwa wakiwa hawapo kazini ili waende wakapatiwe chanjo.
Sio majimbo yote yako tayari kulegeza kanuni na barakoa na kutokaribiana kwa watu bado ni masharti yanayohitajika kwenye ndege na sehemu nyingine za usafiri wa umma. Wakati huo huo, baadhi ya majimbo na biashara zinabuni njia za kuwashawishi watu kupatiwa chanjo kama vile kupewa usafiri wa bure kwenye treni, kupewa painti ya bia na hata fedha, huku wakijaribu kuzirejesha jamii zao kwenye hali ya kawaida. Khadija Riami, VOA, Washington.